Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako tukijikabidhi mikononi mwako siku ya leo. Asante kwa ulinzi wako tangu asubuhi hata majira haya. Umekuwa mwaminifu kwetu, umetuepusha na mabaya. Wakati mwingine adui alipanga mambo mengi mabaya juu ya maisha yetu. Katikati yao yote Mungu umetutunza. Haukuruhusu miguu yetu wala hatua zetu zimezwe na yule mwovu shetani. Asante kwa sababu Bwana umetupigania, umetulinda, umetutunza, umetupatia riziki yetu ya kila siku. Tunajua Bwana hata kufanyikiwa katika kazi ile ni wewe. Najua Bwana hata kutuwezesha katika mambo yale ni wewe. Niwe Mungu ulihusika juu ya maisha yetu moja kwa moja. Heshima, utukufu, sifa na azama vyote vikurudia wewe katika kiti chako cha enzi. Tunaungana na kitabu cha Zaburi sura 4 mstari wa 8. Katika amani nitajilaza na katika usingizi mara, kwa kuwa wewe Bwana peke yako unanijalia kukaa salama. Tunahitaji Bwana uwepo wako siku ya leo. Tunahitaji kukaa salama Bwana. Umeahidi kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 24, ulalapo hutaona hofu, naam utalala usingizi wako utakuwa mtamu. Ni wakati huu Bwana tumekuja mbele zako, tunaomba usingizi mtamu. Tunaomba usingizi wa utulivu. Tuepushe na kila wale wabaya wa usiku. Tuepushe na kila maadui wa usiku. Naomba Bwana neema yako. Naomba Bwana nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Kila mishale ya yule mwovu shetani, kila hofu za usiku na ndoto mbaya nazikataa kwa jina la Yesu. Na kuombea mahali popote unaponisikia, na inua imani yako na ninakuombea Mungu akusaidie na akutunze. Maana neno la Bwana linasema kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 5, hutaogopa hofu ya usiku wala mishale inaporuka mchana. Nami nakemea kila mishale inayoruka juu ya maisha yako. Nakemea kila mishale inayoruka juu ya familia yako. Nakemea kila mishale inayoruka juu ya uchumi wako, juu ya afya yako. Na iharibu katika jina la Yesu. Na kuombea usiku wako ukawe ni usiku mzuri. Na kuombea usiku wako ukawe ni usiku wa baraka. Na kuombea usiku wako ukawe ni usiku mzuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mizigo ambayo inakutesa usiku wa leo ikakuachie. Kila matatizo ambayo yanakuumiza usiku wa leo yakaondoke. Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, mtukweni yeye fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Baba, tumekuja mbele zako, tunakutwika wewe fadhaa zetu zote. Yako mambo yametuumiza mioyo, yako mambo ambayo Bwana tulitamani tuyafikie, lakini Bwana tukashindwa kuyafikia. Yako maumivu mbalimbali. Kuna mwingine ananisikia katika maombi haya, kuna mambo anayapitia, kuna magonjwa na madhaifu na matatizo mbalimbali. Umeahidi kwenye Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 7 ya kwamba tukutwike wewe fadhaa zetu, maana wewe unajishughulisha sana mambo yetu. Bwana, ninakutwika matatizo ya mtu huyu. Mwingine anaumwa, magonjwa yake nakutwika wewe. Mwingine uchumi umefungwa, matatizo yote nakutwika wewe. Mwingine familia, mwingine ana wanafunzi, wote nakutwika wewe Bwana, ushughulike nao katika jina la Yesu Kristo. Mwingine anahitaji umsaidie katika mahusiano, mwingine anahitaji umpe amani katika ndoa, mwingine anahitaji umvushe katika uchumi. Baba, naomba kukutana kila mmoja. Mwingine magomvi ya familia, mwingine kuna magumu anayapitia Bwana, mwingine anaumwa, Baba kutana naye katika jina la Yesu. Mwingine kuna mahali anaenda anahitaji umtangulie. Ninaomba Bwana usiku wa leo ukawe ni usiku ambao unaenda kutengeneza majibu, ukawe ni usiku ambao utaenda kutengeneza furaha ya mtu huyu. Naondoa kila roho ya huzuni, naondoa kila roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu. Narejesha amani yako, narejesha amani yako kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema yeye atatupumzisha. Kila maumivu yanayotawala moyo wako na yaondoa kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo ulijikatia tamaa, kila mahali ambapo ulihisi kuchoka, naondoa kila nguvu za giza. Toka, toka kwa jina la Yesu. Na kutamkia usiku wa leo ukawe ni usiku mzuri, ukawe ni usiku wa ndoto zako njema. Na bariki lango lako la ndoto, na bariki lango lako la ndoto katika jina la Yesu. Yale mandoto mabaya na yakemea kwako. Ewe ndoto mbaya, ondoka. Ewe lango la ndoto mbaya, ondoka kwa jina la Yesu. Ewe ndoto mbaya, ondoka kwa jina la Yesu. Ewe ndoto mbaya, ondoka kwa jina la Yesu. Nafungua lango la ndoto njema, lango la ndoto nzuri kwa jina la Yesu. Mungu akupatie ndoto nzuri. Mungu akupe ndoto nzuri katika jina la Yesu. Mungu akufunulie mafumbo ya rohoni. Mungu akuonyeshe mambo mbalimbali. Mungu akupe nguvu ya kuomba. Kila uzito na uondoa ndani yako. Pokea Roho Mtakatifu akusaidie kuomba zaidi, na kila haja moyo wako na ijulikane na Bwana. Haja na mahitaji yako yote Bwana akutane nayo kwa jina la Yesu. Bwana akutane nayo kwa jina la Yesu. Bwana akutane nayo kwa jina la Yesu. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Bwana akuwezeshe kwa jina la Yesu. Ninakemea kila ndoto mbaya katika jina la Yesu, na kila silaha itakayorushwa juu yako isifanyikiwe. Sawa na Isaya sura 54 mstari wa 17, kila mipango ya shetani isifanyikiwe katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, akutane na mahitaji yako. Maadui wote wakawe na kiza na utelezi katika jina la Yesu. Kila adui atakayeinuka kwako akapigwe kwa jina la Yesu, akapigwe kwa jina La Yesu, akapigwe kwa jina la Yesu. Tunawashambulia maadui zote, tunawapiga maadui zote. Ungana pamoja nami katika maombi haya. Shambulia kila maadui wanaoinuka juu ya maisha yako, wanaojua inuka juu ya vitu vyako, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biblia anasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, Bwana anasema hivi, kila adui watakaoinuka juu yako Bwana atawapiga mbele ya uso wako. Watatoka kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia mbili, watakimbia kwa njia saba, watatawanyika kwa njia saba. Walikuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba, katika jina la Yesu. Na watawanya maadui zako wote, na watawanya maadui zako wote. Kila adui yako, kila mbaya wako, kila mtesi wako anayeinuka kwako kwa maneno, anayeinuka kwako kwa chochote, akapigwe kwa jina la Yesu, akapigwe kwa jina la Yesu, akapigwe mtesi wako yote yule katika jina la Yesu. Bwana akupe neema kama alivyosema kwenye neno lake kwenye kitabu kile cha Zaburi 23 mstari wa 5, ya kwamba Bwana anaandaa meza mbele ya macho ya watesi wako, anaandaa meza mbele ya watesi wako. Kila mtesi wako akaone Mungu akikutetea, akaone Mungu akikuinua, akaone Mungu akikupigania katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila adui yako anyamaze kimya mbele yako, anyamaze kimya mbele yako. Usiogope. Roho ya hofu naiondoa kwako, roho ya woga naiondoa kwako, wasiwasi naiondoa kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akupe nguvu, Bwana akupe nguvu kwa jina la Yesu. Ungana na Zaburi ya 118 mstari wa 6. Bwana awe upande wako, akutie nguvu kwa jina la Yesu. Roho ya woga naikataa kwako, roho ya hofu naikataa kwako. Pokea silaha zote za kiroho sawa na Efeso 6:10 na kuendelea. Bwana akupe silaha zote, Bwana akupe nguvu zote. Usiku wa leo ukawe ni usiku wa nguvu zako, ukawe ni usiku wa kumwona Bwana katika maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe, na hakika maombi haya yatakusaidia, yatakuvusha. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, ametusaidia tumefikisha miaka 10 ya huduma. Kwa heshima na unyenyekevu mbele za Mungu, tumemwandalia Mungu ibada ya shukrani ambayo tumeipa jina Manukato ya Sifa, Manukato ya Kristo, kwa sababu tumeona Mungu akitusaidia. Pamoja na ibada ya shukrani kwa kufikisha miaka 10 ya huduma ya Maombi ni Dawa, Mungu ametujalia neema na kibali. Tumebarikiwa kupokea tuzo kutoka YouTube kwa kufikisha wafuasi au subscribers 100,000. Tuko 103,000. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii. Tunajua huduma yetu imekuwa baraka kwenye maisha ya watu wengi, imewafikia watu wengi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na kukaribisha ungane pamoja nasi katika ibada ya kumshukuru Mungu Jumapili hii ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 2026. Mahali ni Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Karibu sana. Tutakuwa na ibada ambayo itaanza saa 4 mpaka saa 8. Kwa moyo wa unyenyekevu, wewe ambaye uko Dar es Salaam, na kukaribisha, karibu, karibu sana. Na wewe ambaye uko mbali unaweza kaungana pamoja nasi kwenye ibada ya shukrani kwa kufuatilia kwa njia ya mtandao. Mimi kama mchungaji nimeandaa sadaka yangu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya Mungu, lakini natamani nipate watu ambao wanaweza kumshukuru Mungu pamoja nami. Na mimi nimeandaa sadaka yangu ambayo Mungu amenisemesha, lakini nina jambo ambalo natamani tunaweza tukashirikiana wote kumshukuru Mungu katika hilo. Tuna uhitaji wa keyboard ambayo tunatamani iwe ni sehemu ya alama kumshukuru Mungu. Hivyo ikiwa unagusa au unaguswa kumshukuru Mungu pamoja nasi, unaweza ukashiriki katika uchangizo au ununuzi wa keyboard ambayo ina gharimu kama milioni 4 na laki tano. Kwa hiyo unaweza ukashiriki kwa chochote, 5,000, 10,000, 100,000, milioni. Na wewe unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, nahitaji kumfanyia Mungu na mimi shukrani yangu, naungana pamoja nawe na inunua hiyo keyboard ili tumshukuru Mungu kwa sifa, kwa sababu Mungu anasema anaketi katikati ya sifa. Kwa hiyo tunahitaji tumshukuru Mungu pia kwa njia hiyo, na Mungu atakubariki. Katikati ya siku hiyo tumeandaa chakula na vinywaji ili tumshukuru Mungu pamoja na kukaribisha sana. Karibu tarehe 8 ya mwezi wa 3 2026. Muda ni kuanzia saa 4 hadi saa 9. Karibu sana. Kuhusu chakula usijari, vinywaji usijari, karibu. Tumemwandalia Mungu ibada ya kumshukuru. Nitatoa historia ya huduma yetu, nitatoa mwelekeo vile Mungu ametutoa mpaka tumefika hapa. Tunaona ni heshima kubwa mbele za Mungu kuwafikia watu 130,000 kwa njia ya YouTube na kwa njia ya TikTok. Nafikiri tuna watu 200,000 na zaidi, na tuna watu 150,000 kwenye akaunti yetu ya Maombi Tiba. Kwa hiyo tunaona huduma yetu inawafikia watu wengi. Wewe unayebarikiwa Shiriki baraka hii kwa kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Simama pamoja nami kumshukuru Mungu, ungana pamoja nami katika kumshukuru Mungu. Wewe shiriki ununuzi wa keyboard ambao tunahitaji, tuifanyikishe mpaka siku ya Jumapili tuwe tumefikia mahali pazuri, na ninaamini Mungu ni mwaminifu na huduma hii imegusa maisha yako, imekubariki. Kumbuka jambo hili ni hiari na sadaka yako ni hiari. Karibu sana, na ukituma niambie mtumishi wa Mungu ni shukrani yangu, au nasindikiza sadaka hii yangu ya shukrani kwa ajili ya ununuzi wa keyboard au kinanda, na Mungu atakubariki. Nitaomba na nitakuwa na maombi maalum ya kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Kumbuka shukrani na nguvu. Kama kuna jambo ambalo linaweza kukufanya Mungu akuonekanie kwa namna kubwa, mojawapo ni shukrani. Mungu amekutendea mambo makubwa katikati ya miaka 10 hii. Kuna watu wamekuwa na nyie miaka 3, miaka 2, mwaka mmoja, miezi kadhaa. Ungana nami kumshukuru Mungu. Ungana nami kumwambia Mungu asante. Ungana nami kumwambia Mungu tumekuona, tumeona ukitusaidia, tumekuona Mungu ukituvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu akubariki sana. Nitafurahi kukuona wewe ambaye uko Dar es Salaam, na wewe ambaye unasema mtumishi wa Mungu nitakuja tumshukuru Mungu pamoja, nitakuja tuione hiyo tuzo, nitakuja tumtukuze Mungu pamoja kwa hiyo tuzo ya heshima ambayo umeipata, nitakuja tuungane pamoja kumshukuru Mungu kwa miaka 10. Nitafurahi kukuona. Mungu akubariki sana. Wapo wanafamilia permanent kabisa ambao ni mapatna wa huduma, ambao mmekuwa pamoja na mimi mkiniombea, mkinibeba, na washukuru sana. Sina maneno mengi, lakini Jumapili ya tarehe 8 nitakuwa na maneno mengi ya kumshukuru Mungu zaidi sana. Moyo wangu na moyo wa familia na moyo wa kanisa la Rehoboth Maombi ni Dawa unamtukuza Mungu. Kumbuka huduma yetu sio online peke yake. Mimi ni mchungaji ambaye si hudumu online peke yake. Nina kanisa, ni mchungaji rasmi na ni mchungaji kiongozi. Karibu sana. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.